Wengi wamerudi nyuma kwa mambo ya dunia, wamesahau viapo walipobatizwa, wakiyafuata mambo yasiyofaa. Msimamo wa imani wazidi pungua, wengi wamerudi nyuma kwa mambo ya dunia, wamesahau viapo walipobatizwa, wakiyafuata mambo yasiyofaa. Kila tendo alotenda mmoja.
Naitwa Emma Dadi, niko katika kanisa la Adventista wa Sabato Kasulu mjini, ikiwa ni tarehe 1 mwezi huu wa 8, ikiwa ni katika ufunguzi wa makambi, kambi la mwaka 2021. Vijana wako tayari katika kufungua kambi, lakini moto wetu ukisema nitakwenda, katika kitabu cha Isaya 6 na mstari wa 8. Karibuni tuwaone vijana wetu wakitufungulia kambi, na imani utaburudika na utabarikiwa pia. Karibu.
Karibuni katika makambi yetu ya Kasulu mjini. Na sasa tunaenda kuanza makambi yetu, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa programu makini ya vijana wetu wa Tafuta Njia pamoja na wavumbuzi. Mbarikiwe sana kwa programu hiyo makini mkiongozwa na viongozi wenu. Jioni ya leo ni nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo? Ha.
Kule nyuma tupungiane mikono. Kama tuko wote basi karibuni katika mikutano makini sana ya makambi ambayo tulikuwa tukisubiri kwa muda. Sasa wakati umefika. Asante kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoagana katika makambi ya mwaka jana. Umetutunza, umetulinda, umetuongoza. Si kwamba sisi ni wema sana, bali ni kwa neema yako tu. Hata tunapofungua makambi haya ya mwaka 2021 tena, tunaendelea kulitukuza jina lako, tukikusifu. Tunakuhitaji ukapate kuwa pamoja nasi katika makambi haya tena. Katuongoze hata wale ambao bado hawajafika jioni hii ya leo, wengine wakiwa wanajiandaa kuja kuungana nasi, wote kwa pamoja tunajikabidhi mikononi mwako, tukaanze na wewe katika mianzo hii mizuri. Katupatie usikivu na hatimaye mapenzi yako yakatimizwe katika makambi haya. Wabariki watumishi wako ambao wamesafiri kutoka mbali kuja kuungana nasi katika makambi haya. Kawatumie kwa kadiri upendavyo wewe mwenyewe, na sisi tuko tayari kusikia kupitia kwao. Ndivyo tuombavyo ni katika jina la Yesu, amina.
Lakini basi tutaangalia kwa nini ndoa za zamani zilidumu na ndoa za sasa hivi hazidumu. Tukidhani kwamba zile za zamani zilikuwa bora kuliko zetu, nataka niwaambie kwamba zile za zamani zilikuwa na taabu kuliko zetu. Sasa tutajifunza tuone sasa tufanyeje sasa, tuone kilichosababisha zamani zivunjike na kwa nini saa hizi tusaidie zisivunjike. Isaya 6 mstari wa 8 ndio fungu elekezi na wimbo wetu mkuu ni 107. Wanasema kwamba kati ya manabii wakubwa ambao wamefanya unabii muda mrefu ni nabii Isaya. Inakadiriwa kwamba Isaya ni kama alifanya unabii zaidi ya miaka 50 akiwa nabii. Aliitwa akiwa kijana mdogo na akafanya unabii ndani ya miaka zaidi ya 50, na anafanya unabii huo, anaandika kitabu cha Isaya chenye sura 66. Isaya, kitabu cha Isaya ni kama Biblia kamili, maana sura ya kwanza mpaka ya 39 inazungumza habari ya uumbaji, inazungumza habari ya dhambi, inazungumza habari ya kuasi kwa shetani, inazungumza habari ya kuja kwa Masihi atakayekuja azaliwe ili baadaye alete wokovu. Kuanzia mstari wa 40 mpaka 66 ni vitabu 27 sawa sawa na Agano Jipya ambalo linazungumzia habari ya wokovu wa Yesu Kristo ambaye amekuja. Kwa hiyo Isaya anapoandika, anapofika sura ya 6 anasema, ole wangu mwaka ule ambao mfalme Uzia alikufa, alimuona Bwana. Huyu mfalme Uzia ni nani na alifanya nini mpaka ifikie mahali kifo chake kiwe na maana kwa huyu mtumishi wa Bwana ambaye amefanya kazi ya kuleta habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa watu wake. Mtakatifu wa Bwana, tangu tumemaliza makambi mwaka jana mpaka sasa tumechafuka mno. Tumechafuka mno. Tunahitaji kaa la moto lililotwaliwa kutoka katika madhabahu ya Bwana lije liguse midomo yetu ili ifae kwa kazi ya Bwana. Mtakatifu wa Bwana, jioni ya leo ninasihi kwa huruma zake Mungu anapotuita tuwe kama Isaya, tuseme mimi hapa nitume, lakini natumwaje sasa? Ndipo anaponiambia ili nikutume uje ukae, nikutengeneze, nikusafishe, nikupake mafuta, nikupake, nikutumie moto wangu kukutengeneza. Sasa kishanitengeneza, niambia maombi ya Jumatano uwe unaenda, fungua Sabato uwe unaenda, siku ya Sabato uwe unawahi, vipindi vyote na vya mchana urudie, tukiweka effort uwe unaenda.
Haishii hapo. Alafu ananiambia sasa, kama mtakuwa mnaenda, mnaendaje? Ukiweka effort inaendaje? Ananiambia lete zaka na sadaka ili chakula kiwemo ghalani mwangu, ili kazi yangu iende. Yaani sana anaposema mimi hapa nitume niende, anamaanisha yeye mwenyewe na vyote alivyo navyo vyote vinakuja kwa Bwana. Kwa hiyo mkutano wa Bwana tumekuja juma hili tukae pamoja na Yesu, tukae miguuni pa Yesu ili tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kwenda. Vijana wa kiume na wa kike mpo? Punga mkono. Vijana wa kike na wa kiume, yaani namaanisha wale ambao hawajaoa wala kuolewa na na mpango wa kuoa na kuolewa. Punga mkono. Asante. Tutawaombea mpate wenzi wa maisha. Haleluya. Maana sasa wewe kijana kama una miaka 30 wa kiume na hujaoa, unajua unajiandaa kulea wajukuu. Tukusaidie ili uone namna ya kufanya maamuzi haraka. Haleluya. Na wanandoa tutaangalia namna ya kufanya ndoa zetu ziendelee kudumu. Tutaangalia namna ya kufanya ili midomo yetu isiendelee kuwa michafu. Tutamwangalia Isaya kwa nini mpaka akafikia mahali akawa shujaa. Lakini tutaangalia Musa jinsi ambavyo alifanya kazi. Tutamwangalia Yoshua jinsi ambavyo alifanya kazi. Tutaangalia mafalme wachache jinsi ambavyo alifanya kazi, ama kwa kuwakosesha Israeli au kwa kuwafanya Israeli wawe watu wa kiroho. Na mimi nitakuwa najipima kwa mtu mmoja mmoja nione, je, ninaendana na maagizo ya Mwenyezi Mungu au ninakinzana nayo? Maana baada ya salamu hizo na utangulizi huo, Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi. Mwenyezi Mungu awaangazie nuru ya uso wake. Mwenyezi Mungu awapatie mipango mizuri ili vipindi vyote ambavyo vitakaokuwa vimepangwa na kutangazwa tuingie na kujifunza kwa uzuri. Na juma hili linapokwisha, basi tuwe candidate, tuwe kabisa ni wataradhia wa kuingia mbinguni. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Amen.